Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako ya West Media, tukiweza kujuzana kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa kile ambacho kinachoelezwa kwamba wanakwenda kutangaza jambo kubwa kabisa ambalo kwa sasa wanasimba wangependa kuweza kujua ni kuhusiana na sajili ambayo tayari imeshaweza kukamilika, sajili ambayo ilishindikana kukamilika katika kipindi cha dirisha dogo la usajili hatimaye imekwenda kukamilika mapema kabisa, ukiweza kushuhudia kile ambacho kilichokuwa kiweza kuzungumza. Ni nani huyo? Takwenda kujua hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya West Media, jua kwamba una taarifa nyingi ambazo zitakuwa zimekupita. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu hapo lililoandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. E bana, karibu. E bana, unafahamu wekundu wa Msimbazi Simba kwa sasa wapo pale wakisubiri ratiba ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo atakwenda kushuhudia klabu ya Simba Sport Club ikiweza kupangiwa nani wa kwenda kumenyana naye kuelekea hatua ya nusu fainali. Sasa sambamba na hayo ambayo yanajiri kwa sasa, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba unafahamu ya kwamba ilikuwa ikiweza kunyatia kwa mawindo ya chui, ukiweza kushuhudia namna gani ambavyo katika kipindi cha dirisha dogo la usajili ulikuwa ukiweza kusikia tetesi juu ya mwamba. Hapa nazungumzia Zanzibar Finest, si mwingine bali ni Fei Toto. Nafahamu ya kwamba Fei Toto alikuwa akiweza kuwindwa na klabu ya Simba kwa kipindi cha muda. Ukiweza kusikia dirisha dogo la usajili, taarifa nyingi zilikuwa ni za Fei Toto kuelekea katika mitaa ya hapa nazungumzia Msimbazi, ambapo uliweza kushuhudia kile ambacho kilichoweza kutokea. Sasa unaambiwa wanasimba wanakwambia kwamba kama shida ni pesa, kwa nini tusichangishane tu tukamnunua Fei Toto kwa kile ambacho kilichoweza kutokea, ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba unafahamu ya kwamba iliweza kupigwa faini, ambapo faini ile walioweza kupigwa ilikuwa ni faini juu ya kile kilichotokea kwa mashabiki kudaiwa kwamba wameweza kufanya vurugu na CAF wakaweza kuwapiga faini, ambapo kwa mashabiki wa klabu ya Simba wakaamua kuweza kuchangishana ili kuweza kubeba ule mzigo. Sasa viongozi unaambiwa wakaweza kufurahia kile kilichotokea. Sasa mashabiki wa klabu ya Simba unaambiwa wapo katika mchakato wa kuweza kuhakikisha kwamba Fei Toto anatua ndani ya kikosi chao kwa sababu ya kile ambacho kimeelezwa kwamba pesa ya Fei Toto ambayo wao waliweza kuwaweka mezani na ile ambayo wanataka klabu ya Azam ni tofauti, ambapo wenyewe klabu ya Simba walitoa saini ya milioni 600 na mkataba wa miaka 3 kutoka kwao Simba, ambapo Simba walisema wako tayari kulipa pesa hiyo kwa mafungu matatu, yani kila mwaka walipe shilingi milioni 200 mpaka itakapofika 600 kwa Azam. Lakini changamoto ilikuwa ni kwa Azam ambao wenyewe walikuwa hawataki kuweza kukubali dili hilo, ambapo Simba pia wakamweka na Aishi Manula kama sehemu ya dili hilo kuelekea pale Azam, lakini bado Azam wakagoma huku wakitaka pesa ambazo ilidaiwa kwamba ni zaidi ya shilingi bilioni 1, ambapo ndio usajili wa Fei Toto kuelekea katika klabu hiyo. Kwa hiyo kama walikuwa wakiweza kumhitaji Fei Toto, basi iliwapasa kuweza kutoa mkwanja huo ambao klabu ya soka hapa nazungumzia Simba wao wakashindwa kuweza kufanya kile ambacho kilichoweza kutakikana. Sasa hivi unaambiwa klabu ya Simba wapo katika hatua nyingine kabisa ya kuweza kumpata Fei Toto, ambapo unaambiwa sasa hivi liwalo na liwe, wapo tayari kuweza kuvunja benki kwa ajili ya mwamba huyu ili aweze kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club. Unaona namna gani ambavyo pengine Feisal kwa namna ile ambayo inadaiwa ya kwamba mwenyewe ameonyesha nia ya kujiunga na Simba akiamini kuwa hatua hiyo ni muhimu kwa maendeleo ya mpira wake. Hata hivyo, changamoto kubwa ambayo Fei Toto anaitaka ni kuweza kucheza katika mashindano makubwa, lakini pia kuweza kuonesha kipaji chake ili kwenda kuzitumikia timu za nje, kwa sababu malengo yake ni kucheza nje ya Tanzania. Tusubiri kuweza kuona ni yapi yatakayojiri, ila weka maoni yako hapo chini katika upande